Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliyokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Wiki ya unyonyeshaji watoto wa maziwa ya mama yafikia ukomo, huku akina baba nao wakipaza sauti ili kuimarisha afya ya mama na mtoto.
Kama sisi wanaume tukishika wanawake wetu mikono, mtoto anyonye kwa miezi 6 bila kumpa kitu yoyote.
Na leo mashinani tunasafiri hadi Fiji, taifa lililoko bahari ya Pasifiki, kusikia harakati za wanawake kukabiliana na ongezeko la bei za bidhaa. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 8 mwezi Agasti mwaka 2023, nami ni Lea Mushi ninakukaribisha tuwe sote hadi mwisho, lakini kwanza fursa ni yake Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Wakati idadi ya watu wanaokimbia machafuko nchini Sudan ikifikia milioni 4, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR limesema lina wasiwasi mkubwa kuhusu kuzorota kwa afya za wakimbizi hao, ikiwa ni pamoja na wale wanaoishi katika kambi za wakimbizi. Tukisalia na vita nchini Sudan, nalo shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO limeeleza kukabiliwa na uhaba wa vifaa vya matibabu pamoja na huduma za maji na umeme katika maeneo yaliyoathirika na vita nchini humo. WHO pia imelaani vikali mashambulizi yanayolenga watoa huduma za afya na vituo vya afya, ambapo hadi mwishoni mwa mwezi Julai mwaka huu jumla ya vituo 53 vilikuwa vimeshambuliwa na kusababisha vifo vya watu 11 na majeruhi 38. Na tuhitimishie pwani la Lampedusa nchini Italia, ambako huko shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesikitishwa na ajali nyingine ya meli katika bahari hiyo ya Mediterania. Miongoni mwa waliopoteza maisha ni mjamzito pamoja na mtoto mwenye umri wa miezi 18. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na nitakupeleka kijiji cha Mauratu nchini Fiji kushuhudia jinsi wakulima wanawake wanavyoweza kukabiliana na tatizo la kupanda kwa bei za chakula na bidhaa nyingine. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Wiki ya unyonyeshaji mtoto wa maziwa ya mama duniani imehitimishwa hapo jana tarehe 7 Agosti. Wiki ilisheheni matukio ya kuonesha hatua za kuhakikisha watoto wanapozaliwa wananyonyeshwa maziwa ya mama kwa faida sio tu ya mtoto bali pia mama. Nchini Kenya, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na Wizara ya Afya walikuwa na tukio la aina hiyo, na shuhuda wetu alikuwa mwandishi wetu wa nchini Kenya, Thelma Mwadzaya.
Watoto wanyonyeshwe, sisi tumejionea manufaa yake.
Hawa ni kina mama wa kikundi cha Diamond kilichoko mtaani Mathare jijini Nairobi. Uhamasisho wa umuhimu wa kunyonyesha hufanyika kila wiki ya kwanza ya Agosti kwa ushirikiano wa shirika la Umoja wa Mataifa la watoto UNICEF na Wizara ya Afya nchini Kenya na kwengine kote ulimwenguni. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la watoto UNICEF, watoto wanaonyonya maziwa ya mama pekee katika miezi 6 ya mwanzo ya uhai wanapiga hatua nzuri za kiafya, kama anavyoelezea Kasha Mutenyo ambaye ni mara ya kwanza amekuwa mama.
Umuhimu ya kwanza ya kunyonyesha mtoto anakuwa sharp, mtoto akiwa mgonjwa anaila haraka, mtoto hawezi kusumbua ati tumbo. Na pia kunyonyesha mtoto manufaa kwa mama ni unatumia kama family planning, ni haina gharama kwa mama, unaweza mnyonyesha mahali popote wakati wowote.
Kasha Mutenyo, kama kina mama wengine wa mara ya kwanza, wanahitaji elimu ya ulezi na uzazi ili kuwatazama wana wao vizuri. Shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limekuwa mstari wa mbele kutoa elimu ya ulezi na afya ya uzazi kwa kina mama ili kuimarisha afya zao na za wana wao. Laura Kige ni afisa wa lishe wa UNICEF Nairobi na anaelezea umuhimu wa elimu hii.
Mtoto tu akizaliwa anawekwa kwa matiti, ndio mtoto ajue kunyonya, apate hiyo umuhimu wa maziwa na aendelee kunyonyesha huyo mtoto miezi 6 bila kumpatia kitu kingine yoyote ile. Na zaidi ya hayo, vile atakavyoendelea kulisha huyo mtoto hata akifika miezi 6 na baadaye. So hiyo yote tunajaribu kuwaelimisha, na ndio hata tukiwaelimisha tuelimishe pia mabwana zao, wale wa baba ambao wanakaa na wao, kwa sababu pia wao ni wa muhimu sana katika hii kuangalia lishe ya mtoto, lishe ya mama. Wako na kazi mingi ya kufanya kuhakikisha ya kwamba huyu mama hasikii kama anaumia kwa vyovyote vile.
Wazazi wa kiume wana mchango muhimu katika mchakato mzima wa mama kunyonyesha kila wakati. Kwenye taarifa yao ya pamoja wakati wa mwanzo wa maadhimisho ya wiki ya elimu ya umuhimu wa kunyonyesha, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO na lile la watoto UNICEF, tathmini mpya ilibaini kuwa idadi ya watoto wanaonyonya maziwa ya mama pekee katika miezi ya mwanzo ya maisha imeongezeka kwa asilimia 10 na kufikia asilimia 48 kote ulimwenguni. Abubakar Bashir ni mwanaharakati na mmoja wa wahamasishaji muhimu wa kunyonyesha watoto, na anasisitiza kuwa lishe bora ndiyo msingi wa afya bora kwa watoto.
Na mimi naweza sisitiza wazazi wote wawili, eh? Sisi kama wanaume tusimame na wake zetu, tukiwawachilia wataregea. Kama sisi wanaume tukishika wanawake wetu mikono, mtoto anyonye kwa miezi 6 bila kumpa kitu yoyote. Na sisi hata vitu zingine zile zinapata mtoto kukimbia huku na huku hatutapata, juu ya afya yake itakuwa iko sawa. Kitu kinazuia wanaume kufanya hivyo ni kupuuza. Wanasema kazi ya mama ni ya mama. Na tukisema kazi ya mama ni ya mama, baba hata hiyo ndio tunakosea, wanawake wetu wanakuwa dhaifu. Eh? Kwa hivyo sisi tukiwashika mkono, wao wanaangalia kisema kazi ya mama ni ya mama, yeye afanye kazi yake anyonyeshe, yeye anaenda kutafuta pesa. Hiyo ndio kitu tunakosea kama sisi wanaume. Lazima tusimame nao, hata kama uko mbali, piga simu mkumbushe amnyonyeshe.
At the stairs you turn.
Mada kuu ya wiki ya uhamasisho wa umuhimu wa kunyonyesha ni kuwawezesha kina mama wanaofanya kazi kunyonyesha kazini. Martha Mugi ni mwasisi na mwenyekiti wa shirika la kina mama wanaofanya kazi ambao wananyonyesha CAMFEB, na alipitia wakati mgumu alipokuwa anarejea kazini baada ya kujifungua. Hilo lilimsukuma kuanzisha shirika hilo linalohusika na kuwaelimisha wasimamizi wa kampuni kuhusu umuhimu wa kutenga nafasi maalum za wafanyakazi wao wa kike kunyonyesha.
So tumeweza kuongea kutengeneza hizi lactation room kwa corporates kadhaa kama vile moja inaitwa Florences. Tunafanya kazi na shule za serikali. Shule hazina zile sehemu kubwa za darasa kusema ile darasa ni ya wakina mama. So kwa hivyo vile tumefanya, tumekuja na pahali tunaweka sehemu iko na sink pale ya kuoshea mkono, vyombo zile ametumia, na pia unaweza wekelea bucket pale juu ama mtungi ile inaleta hiyo maji kwa sink, na pia ndoo pale chini ndio ile maji chafu, na pia kuna pale sehemu unaweza weka ile fridge ile ya kufanya aki-express, akitoa ile maziwa anaweza weka kwa hiyo fridge ndio ikue sawasawa mpaka saa ile anaenda nyumbani. Pia hapo hivyo kuna sehemu kuna inaweza wekwa ile chombo, ile microwave ya kuwarm chakula, ya kupasha chakula moto ama chai saa ile ako hapo ndani. Sasa hii tumeitengeneza kwa zile ofisi hazina space kubwa sana.
WHO na UNICEF kwa pamoja wanasisitiza kuwa ili kutimiza lengo la idadi ya kina mama wanaonyonyesha kufikia asilimia 70 ifikapo mwaka 2030, vikwazo wanavyokabiliana navyo wanawake sharti viondolewe katika jamii na sehemu za kazini. Laura Kiige, afisa wa lishe wa UNICEF, anasisitiza kuwa pale mtoto anaponyonya maziwa ya mama pekee, matokeo ni mazuri.
Kwa hivyo tunapofanya hivyo, mama wanapopewa Watoto wao maziwa ya mama peke yake, wananyonya peke yake kwa hiyo miezi 6, inakuwa ya muhimu ya kwamba tunazuia kupeleka watoto wengi mahospitali. So tuna reduce kazi, tunapunguza ile kazi ambayo ni ya mhudumu wa afya mwenye ako katika hospitali. Anaweza sahi, inawezekana kwamba aangalie magonjwa zingine, shida zingine.
Watoto wanyonyeshwe.
UNICEF na WHO zinazitolea wito serikali na mashirika ya binafsi kote ulimwenguni kutunga sera zinazowawezesha kina mama wanaorejea kazini kuendelea kunyonyesha. Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi.
Shukran sana Thelma Mwadzaya na kila laheri UNICEF na CAMFED kwa hatua hiyo. Na sasa ni mashinani. Wanawake wakulima nchini Fiji, moja ya mataifa ya visiwa vidogo katika bahari ya Pasifiki, kufuatia mafunzo yanayotolewa na mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo duniani IFAD, wameweza kubadilisha bidhaa zinazotoka nje kama vile unga na aina zinazozalishwa nyumbani. Aliti Mere, mkulima wa muhogo, ni mmoja wao.
The prices of the fuel, the food items, and I think everything in the supermarkets, it really has gone up.
Bei za mafuta, vyakula, bidhaa za kutumia kwenye upishi, kila kitu kwenye maduka makubwa kimepanda bei kwa kweli. Na sasa kupitia ukulima huu, tunang'oa mihogo mashambani mwetu, tunatengeneza unga wetu wa muhogo. Ni lishe yenye virutubisho vingi na ni rahisi kutengeneza unga wetu sisi wenyewe kwa sababu unga tunaopata kutoka maduka makubwa sasa ni bei ghali sana. Tunafanya msaragambo, tunamaliza kazi ya shamba moja kisha tunaenda shamba lingine. Tunatumai kuzalisha bidhaa zetu kwa wingi ili tuweze kupanua wigo wetu na kuzisafirisha nchini Australia na nchi zingine pia ili tuweze kupunguza kiwango cha umaskini katika jamii zetu.
Especially to decrease the poverty level in our society.
Hongera sana Aliti Mere na wakulima wenzako kwa kazi nzuri. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena kesho kutwa Alhamisi kwa mada nyingine kwa kina. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter au X HabarizaUN, na huko utakutana na dodoso lenye maswali machache tu kutaka kupata maoni yako kuhusu taarifa zetu. Mimi ni Lea Mushi kwa niaba ya wote walioshiriki na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.